Mtazamaji, naomba ukuwe nami hadi tamati mwa taarifa hizi. Nafahamika Khalid Abdullahi. Kumbuka unaweza kutupata moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii kwenye ukurasa wetu wa Facebook ni @KBCChannel1, Twitter ni @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Karibu kwa taarifa kamili. Maafisa wa polisi wamekamata kundi la vijana 18 waliokuwa kwenye sherehe moja katika eneo la Kahawa Sukari, kaunti ya Kiambu. Naibu wa kamishna wa kaunti anayesimamia eneo la Ruiru, Geoffrey Kithinji, alisema watoto hao walio na umri wa kati ya miaka 16 na 18 walihudhuria kile walichokitaja kuwa sherehe ya siku ya kuzaliwa kwa wenzao wawili. Wakati wa msako huo walifanikiwa kunasa keki ambayo wanashuku huenda ilitarajiwa kutumika pamoja na mihadarati na vileo.
Siku chache baada ya watoto 44 kukamatwa wakiwa kwenye sherehe katika nyumba moja mtaani Mountain View jijini Nairobi, maafisa wa polisi huko Kiambu wamekamata kundi lingine la vijana 18 waliokuwa kwenye sherehe katika eneo la Kahawa Sukari. Kulingana na maafisa wa polisi, watoto hao walitumia fursa ya kutowepo kwa mwenye nyumba hiyo ambaye ni mzazi wa mmoja wao aliyekuwa kazini kuendesha shughuli zao.
Hii watoto wanafanya ni ile mambo wanaona wazazi wakifanya manyumbani, na ndio tunapea wazazi tahadhari sana sana wale wako maeneo ambayo ni kama gated estates. Wale wako kwa ploti hawana madhara sana, sababu wakifanya jambo laonekana, lakini wale wako kwa high end estates, mahali geti inafungwa wakati wazazi wanaenda kazini, ni mambo mingi mingi sana inaweza fanyika.
Naibu wa kamishna wa kaunti anayesimamia eneo la Ruiru, Geoffrey Kithinji, alifichua kwamba maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kujua walivyopata pombe na jinsi waliweza kuandaa sherehe hiyo bila ya idhini ya wazazi wao. Akiongea katika kituo cha polisi cha Kahawa Sukari baada ya vijana hao kuandikisha taarifa, Kithinji aliwalaumu wazazi kwa kutelekeza wajibu wao wa ulezi, akisema watoto wengi wanaiga mfano wa wazazi wao. Aliwahimiza wazazi wafuatilie mbali kwa makini mienendo ya watoto hao, hasa wakati huu wa janga la COVID-19 ambao watoto wengi wako nyumbani.
We have banned all manner of parties because of COVID-19 and wale watu tutapata tutawachukulia hatua.
Yadaiwa watoto hao walitoka katika sehemu za Buruburu jijini Nairobi, Juja na Kahawa Sukari.
Ni mambo mengi mengi sana inaweza fanyika bila wazazi kujua. Tahadhari ni kwamba wazazi waweze kufanya close close monitoring of their children, especially masaa ya mchana.
Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Troy Njue.